Hamjambo nyote? Hamjambo? Bwana asifiwe. Asante sana. Nimeitwa kuwakaribisha wageni wetu wa siku ya leo, na jina langu ni Moita, na tuna shukurani kubwa sana. Nitaambia wale walio wa kanisa hili letu pole sana kwa sababu hatukuwa tayarisha ati tutakuwa na wageni. Ni kwa sababu hapa katikati tu ndipo tulijua kuna wageni watakuja. Kwa hivyo washiriki wetu mtuwie radhi sana. Na pia sisi tulikuwa, wakati tulipata neno la kwamba tutakuwa na wageni hapa, tuliambiwa tu ni yule aliyepiga simu na Methu. Mimi hata Methu sijui, namuona kwa TV. Lakini nilikuwa natarajia ni watu wawili watatu, kwa sababu alisema tu ni ibada tu, alafu waelekee mahali walikuwa ama wanataka kwenda. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu ya nyinyi wote kuja hapa na kuamua kuwa pamoja nasi na msikie neno la Mungu. Nadhani mmebarikiwa. Mmebarikiwa. Na mtapata baraka za Mungu, na hata pale mtaenda, mtaenda na huyo Mungu na mtabarikiwa sana. Lakini sisi kama kanisa hili, sisi hatuna choice. Kitambo mfike hapa, nilikuwa nimekuwa carpeted pale nje na wakubwa. Kwa nini sikusema ati watu wa sijui mlengo wa aina hii watakuja kwa wingi namna hii? Lakini mimi nilisema mimi sina choice. Kama mwenyekiti, mimi sina watu wangu nimechagua waje waabudu katika hili kanisa. Sivyo? Na ni kweli, I have no choice. Hata mimi huyo mkubwa nilimwambia sasa niingie ndani niambie hawa watu watoke waende, kwa sababu mnasema they are the wrong people to be here. Akashindwa nasema nini? Mimi ninasema kama kanisa sisi hatuna choice. Mimi kama mwenyekiti sina choice ya nani ataabudu katika hili kanisa. Hili ni kanisa la Mungu, na mimi sijui kwa nini mkaamua muje hapa. I have no nothing. Mimi sina. Lakini lazima tuabudu pamoja, na tumekuwa na ibada pamoja, na mimi najua nimebarikiwa na wewe umebarikiwa. Full stop. Si hiyo ndio laini hiyo? Hiyo ingine ya watu wengine ati siasa nini? Sisi tuongee siasa hapa. Sisi hatuna, tulikuwa tunamwabudu nani? Mungu. Kwa hivyo kwa sababu mmekuja, si mko hapa. Na swali ni kwa nini mkaja hapa? Mimi sijui, siwezi kujibu. Hiyo ni siwezi kujibu. Mimi sijui, si mimi niliamua. Si ni Mungu mwenyewe anajua kwa nini mlikuja hapa. Mimi sijui. Kwa hivyo sisi wengine hiyo uoga hatuna. Hiyo watu wanafikiriaga. Hiyo tumehubiriwa nayo. Kitu tunafanya, mimi hata ukiniangalia, mimi nilitawaliwa na wazungu. Wakati wa wazungu, Kenyatta mzee, Moi, Uhuru, Kibaki, Uhuru, na sasa tuko hapo. Lakini so I'm able to compare. Mimi I'm able to compare. Ndile wairona wanyona, ni rodi. Nilikuwa na mimi na I can compare. Yeah. There is comparing and contrast. Compare and contrast. Wakati tulikuwa tunasoma sisi wakati wetu, tulikuwa tunafanyaga hiyo. Tukifanya hii A levels, kulikuwa unaletewa nini ya ku compare and con. I can do that.
So what we are saying here is, now you are here. Yes, mimi sijui mlikujaje. Yes, but you are here. Kwa hivyo haya mengine ya kupigwa huko nini, msijali. Sisi tunajali. Tukiwa na mchungaji, ile masimu tumepata hata ni lazima unazima tu. Lakini kuna kitu kimoja tutakubaliana hapa. Reke itwarie ma. Acha tukubali kitu kimoja. Hili kanisa unaona tuna ibada ya Kiswahili. Kwa hivyo washirika wetu ni mixed. Ni mixed kabisa. Kwa hivyo wakati mimi nataka kupatia nyinyi nafasi, ujue unaongea na nani. Ni vizuri kujua unaongea na Sisi wakati nilikuwa nafanya kazi, ile training nilienda nilikuwa nimeambiwa ukiamuka hivi, ukiangalia wale watu unataka kuaddress, ujiulize wewe mwenyewe, hawa ni kina nani? Mimi naongea na kina nani? Alafu ujue lugha yako, ujue vile utasema, vile unafanya. Kwa hivyo tunasema hii sehemu sasa ni kuwakaribisha wageni wetu na wageni wetu wale walio wa kanisa letu. Hebu tusimame, tusimame. Let's have a standing ovation. Simameni wote wale wa hapa, wale wasumbukia hapa kwetu kanisa, si nyinyi, si wageni. Si wageni. Mimi nasema watu wa hapa kwetu, hapa hapa hili kanisa la AIC Subukia. Simameni, simameni. Tumewakaribisha. Haya, tuketi. Hiyo ni heshima ya kutosha. Sasa unajua kuna wengine hapa mimi naona kwa TV. Kama wewe nikikuona hivi najua ninakuonaga. Mimi najua hata huyu ni. Haya, kwa hivyo mambo yalivyo sasa ni hawa watu wote walio hapa hawezi kuongea. Daktari Boya, Bae, hawa watu wote hawezi kuongea. But you can have a 1, 2, 3 people wanasimama, wanaongea na hawa watu. Na mimi usiniambie, mimi ndio najua. Haya, wewe kaa chini. Mimi ni chairman wa kanisa anaongea. Wewe si chairman wa AIC Subukia Town. Kwa hivyo mimi, wewe, hebu sikizeni, sikizeni please. Hebu nimwambie kitu kimoja. I know. Tulieni jameni. Mimi ninajua kuna watu kama yule ameongea. Na sisi tunajua nyinyi ni nani. Senators tunajua. We know. Sisi tuko na maredio na nini na kila kitu. We know. Kwa hivyo hapa ndani kuna kitu hatutafanya. Wewe ukiambiwa uongee, ongea maneno yaliyo na mwelekeo mzuri, si ya siasa. Na kuna kitu hatutafanya hapa kwa kanisa ndani. Ni mwenyekiti wa kanisa anazungumza. Kuna kitu kimoja hatutafanya. Usi introduce watu na one time. Ndukaugire guku. Those are things we cannot do here. Usituambie one time. Tunajua nyinyi ni nani. Nĩ tũmũĩ mũrĩ ao. Koguo ndũgatinda ũgĩtwĩra one time. Tukiũĩ. Usijali. We know. Nĩ koguo rĩ, hapa ndani sisi hatuhitaji mtu kama yule anaongea huko akikutuambia it is kanisa. We know it is kanisa. We know. Kwa hivyo tunasema wewe zungumza kama mtu aliyeenda shule. Yeni. Ukiona Kenya ihana. Ile ndia mwande kule comparing and contrasting. We know where we are. Tuko wapi? Kenya hii iko wapi? We know. Yes. Kwa hivyo ambia hao watu maneno Yako na mwelekeo. Hiyo vitu vingine wachanani nayo, na hatutaifanyia hapa. Kama mnataka tuongee siasa, tutatoka tukae pale nje tuongee nini, lakini hapa ndani no. Nitwaiguana? Yes, hapa si siasa si, lakini tunajua, we know. Ona kuka kwanyu tu tumenyire nĩ ao moka. Ĩni. Na tuna koguo ndũgatinde ũkĩgia haha, gũtinda ũkĩgia na kĩ, twĩre kaũndũ, geithia andũ, wĩra kaũndũ kĩ, na no tũgũthiĩ na ũtirĩ guoya, you know those things, no tũgũthiĩ na mbere. Forget about it. Ithuĩ angĩ tuonete maũndũ tukanoga. So sisi nasema sasa tunauliza Boya, I mean, Bae, lakini Bae kuna kitu kimoja nitauliza. Mi naambiwa nimeongea sana, mi si wa siasa, lakini ikiongea leo si mbaya sana. Bae, kitu kimoja, hawa wageni, wakati wewe ulikuwa umeongea, ulituambia unakuja na mtu mmoja na umekuja na hawa watu wengi, si sawa? Na unajua ukienda mahali ukose kuambia watu wanatarajia watu wangapi, hata chakula itakosa, si unajua hivyo? Na kwanza ikiwa ni udhoni utaona. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunasema hamwezi kuja hivi vile mlivyo hivi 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 na mkose gutega. Ona inyuĩ no mũkĩrege gũtega anyway. Rĩu rĩ, tũtinde gũkũ tũkĩũragia atĩrĩ, andũ aya tũkũmathukĩra kĩ na hatirĩ kĩndũ. So ithuĩ no twende gũtegerwo. Sina tukuwa tumetarajia ni anything, lakini kwa sababu mmekuja mmejaza viti yetu, mmekalia yote, tumekaa sisi tunakwenda twathi kwĩheta kũu, mmekalia viti yetu yote, mmekaa ni mũtũ andũ aya rĩ, kaĩ matangĩgĩtũtegera nĩ maigua.
Asante sana, tupigie chairman makofi tafadhali. Asante sana. Thank you.